Hiki ni kizazi cha mitambo, kizazi cha media. Karibu sana Jackson Dule, ndimpa simu. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru sana Mungu kwamba tumepata nafasi ya kuja katika nyumba ya Bwana. Na sina haja ya kurudia maneno mengi. Neno tulilopewa siku ya leo ni kutoka kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 30 hadi wa 37. Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 30 hadi wa 37. Nasoma hivi katika jina la Yesu. Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, msiwaendee mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mwondokeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako, usimdhulumu. Mgeni akae pamoja nawe atakuwa kama mzalia kwenu. Mpende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyofanya, mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Zishikeni sheria zangu na hukumu zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Wewe ni mwema, fadhili zako zinadumu siku zote milele na hata milele. Asante kwa kutupa nafasi ya kipekee ya kujihudhurisha mbele zako kwa ajili ya kukuletea shukurani, kuleta maombi yetu, kutoa sadaka zetu, lakini zaidi kusikia ujumbe unaotoka kwenye kinywa chako. Sasa tunapolisikiliza neno lako, Roho Mtakatifu uliye mwalimu mkuu, uliye mwinjilisti mkuu, tafadhali fanya kazi wewe. Nitumie kama chombo chako tu, na mwisho wa huduma hii sifa zote, heshima, utukufu tutakurudishia wewe na wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tukae. Ninamshukuru sana Mungu kupata nafasi hii ya kushiriki pamoja nanyi katika huduma hii kubwa ambayo Mungu ataifanya katika mji wa Arusha, sio mji, jiji la Arusha. Na mimi nimeona baraka ya kipekee kuwa pamoja nanyi. Si mara ya kwanza kuwa pamoja nanyi hapa Arusha. Nimekuwa hapa Arusha nikiwa kijana, baadaye nimekuja hapa nikiwa nimeoa, baadaye nimekuja hapa nikiwa na watoto watano. Mara ya mwisho nilikuja hapa nikiwa na watoto watano na wajukuu watatu, na sasa nimerudi nikiwa na watoto watano na wajukuu 8 na mke yule yule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Mchungaji, ninakushukuru sana kipekee pamoja na kamati yote iliyohusika katika kunikaribisha kushiriki pamoja nanyi katika juma hili. Haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu kwamba imewezekana. Niwashukuru wote ambao mmehudhuria na mtakaoendelea kuhudhuria kwa wiki hii. Mchungaji amewakaribisha sana, na karibu ningemwambia mchungaji usikaribishe washarika. Unakaribishaje washarika sasa? Nyie ndio mmeandaa huu mkutano.
Nyie ndio mmeandaa hii semina. Si mnatoa na sadaka ya kutunza hii semina. Na jana nililala kwenye mji wenu hapa, nilikula chakula jana. Najua nyie ndio mnalipa. Na nitakapoendelea kukaa hapa, najua nyie ndio mnalipa mimi ninapokaa hapa. Sasa kama ninyi ni wenyeji, alafu mimi ni mgeni, halafu eti ninyi wenyeji mnakaribishwa, mimi nimeona aibu. Sasa unakaribishwaje? Unakaribishwaje kuja kwenye semina ulioandaa wewe? Kwa hiyo kutokuja ni aibu kwako. Mmeandaa nyie, mnalipa nyie, na mimi nimeacha mke nyumbani, nimeacha nyumba, nimeacha kitanda, nimekuja hapa. Sasa wewe uliyenikaribisha eti unasema uko busy. Mimi niko busy kuliko wewe. Kwa hiyo tafadhali usiache kuhudhuria semina. Bwana asifiwe. Kama mlivyosikia naitwa Douglas Mmari, ni mwinjilisti. Mara nyingi watu wananiita mwinjilisti. Nimefanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu, labda ningetumia neno duniani kote, kwa miaka mingi. Sasa ni miaka 40 hivi ya huduma ambayo nimefanya mahali pengine. Ndio maana nimeitwa mwinjilisti, kwa sababu leo niko mji huu, kesho niko mji mwingine, kesho niko nchi nyingine. Nitafanya huduma hapa kwenu, nikimaliza wiki inayofuata nitakuwa na huduma Athi River, Kenya. Kwa hiyo nazunguka hivyo katika nchi mbalimbali na duniani. Lakini nimefanya kazi ya uchungaji vile vile, haina sababu ya introduction ndefu hivi, lakini nimefanya kazi ya uchungaji huko nchini Marekani kwenye kanisa la Kilutheri kwa karibu miaka 10 hivi, na baadaye nikarudi tena Tanzania, na bado ninasikia Mungu ananipa ule wito wa sio kukaa usharikani na kuchunga usharika kama nilivyofanya Marekani labda, lakini niendelee na kazi ya kuhubiri na kufundisha sehemu mbalimbali. Lakini tuna vipindi vya television ambavyo navirusha kila wiki mara mbili, lakini zaidi Marekani na Canada, na vipindi vya redio kwa miaka zaidi ya 27 sasa, nikijibu maswali mbalimbali ya kitheolojia, nikiombea watu redio mbalimbali katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ninafanya huduma pana sana duniani. Hata hapa nimekuja na vitu vingi vya studio. Kwa hiyo Jumatano nitakuwa na kipindi na Arusha cha television, Alhamisi na kipindi cha television, kesho kutwa na kipindi cha redio. Kwa hiyo nitakuwa hapa nafanya huduma na nyie, lakini bado nafanya huduma na watu duniani. Bwana asifiwe. Mtandao wetu wa shirika, mimi nafanya na shirika inaitwa Hope Ministries Global. Tunafanya huduma pana duniani na tuna waombaji wengi. Kwa hiyo huduma hii inaombewa na watu zaidi ya 6,800. Na hao watu wako duniani kote, na wengi wametuma salamu na wengine wanafuatilia kwenye mtandao sasa hivi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na wale wanaofuatilia kwenye mtandao mbarikiwe na Bwana Yesu. Amen. Sasa turudi kwenye neno. Nitakuwa na nyie wiki nzima hapa. Unaweza kuwa na nafasi kama unataka ushauri, kama unataka maombi binafsi, bado nitapatikana, na ukiwasiliana na ofisi ya mchungaji mtajua niko wapi na sijajificha, niko pamoja nanyi. Wapendwa, hebu twende moja kwa moja katika neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema haki, haki. Haki huleta amani na ustawi. Ndio kichwa cha somo siku hii ya leo. Na maneno haya matatu yote tunayapenda. Tunapenda haki, tunapenda amani, tunapenda ustawi. Lakini kawaida watu wengi duniani, mahali popote, wawe watoto wadogo, wawe vijana, wawe wazee, wawe watu wenye vyeo, wasiokuwa na vyeo, wamekuwa kwa njia mbalimbali wakitafuta amani, wakitafuta ustawi. Lakini jambo kubwa ambalo linatetewa duniani ni amani, amani. Kwa hiyo kuna vyombo vya kitaifa, kuna vyombo vya kijiji, kuna vyombo vya mikoa, kuna vyombo vya kimataifa, vyote vimehusika na kutafuta amani katika nchi kwa miaka mingi. Lakini jambo la haki linakuwa kama halisemwi sana. Na kwa kiasi fulani ukisema haki inakuwa kama jambo la kisiasa hivi, jambo la Chadema, jambo la vyama vya upinzani, jambo la CCM. Kwa hiyo ukisema haki unaonekana kama na wewe umeshaingia kwenye harakati. Umeshaanza mambo ya harakati hapa ya kusema sema mambo ya haki. Lakini nataka niwaambie wapendwa, shetani, na hii nitumie neno gumu kidogo, shetani ameiba hili neno haki, akalitoa kwa Wakristo, akalitoa mahali pengine kanisani, akalitupa huko nje kwenye vitu vinavyoitwa siasa, Akalitupa huko nje kwa watu wanaoitwa wanaharakati. Halafu sisi wa kanisa tunaogopa hata kusema haki, yaani kusema haki unaonekana kama na wewe umekuwa mmoja wao. Kwa hiyo nataka niwaambie kutoka moyoni, neno haki liko katika Biblia na lina msingi kabisa kabisa katika Biblia, na mtu akisema haki asipotaja Biblia, hiyo haki ni ya muda tu, hiyo haki ni feki tu, hiyo haki haitadumu. Na leo ninataka niwapitishe tu kidogo. Sikujua kwa nini neno hili limeangukia siku ninayohubiri, lakini twende polepole. Sawa sawa. Najua hapa tuna wanasiasa ndani, najua kuna watu wa vyama vya mbalimbali hapa ndani, najua kuna viongozi wa kisiasa. Nilikuwa ninatamani hili somo kama ningesimama pale juu ya mlima Kilimanjaro nikapata nafasi ya kuhubiri kwa maiki ambayo itafika Afrika nzima, yaani nikae pale kwenye kilele cha Afrika nipige kelele, alafu Afrika nzima ifungue redio zao na television zao wasikie hiki kitu nitakachokisema siku ya leo, ambacho Bwana atakisema siku ya leo. Amen. Neno haki, neno haki katika Biblia kuna maneno mawili ambayo sisi yote tunasema haki. Kuna neno linaitwa justice kwa Kiingereza na kuna neno linaitwa righteousness. Yote haya tunaita haki kwa Kiswahili. Lakini maneno haya ni tofauti kabisa katika Biblia. Sasa Biblia inapoongea habari ya justice, inaongea neno la Kiebrania linaitwa mishpat. Huna haja ya kulishika. Mishpat. Mishpat ni justice. Na justice ina maana hukumu. Hukumu lakini kwa kipimo cha kimungu. Mtu anaposema haki anaongea habari ya kipimo cha kimungu katika hukumu. Anaongea habari ya kutokuwa na upendeleo wa aina yoyote, justice. Inaongea habari ya maamuzi ya haki ya kisheria, ya haki ya kisheria. Sasa tunaongea habari ya haki huko mahakamani, haki kwenye siasa, haki kwenye mambo mengine, lakini justice maana yake maamuzi ya haki, na kipimo cha haki hapa ni neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Justice au haki ni kumpa mtu kile anachotakiwa kupewa. Anachotakiwa kupewa. Tumesikia katika somo tulilosoma kwamba kuna watu wanatakiwa wapewe kitu fulani, lakini kupewa kulingana na vipimo vya Mungu. Kila kitu justice ni kipimo cha Mungu kulingana na neno la Mungu. Lakini neno jingine la justice ni kuwarejeshea watu, kuwarejeshea watu au kuwapa watu vile vitu wanavyotakiwa kupewa kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wameweza kunyang'anywa. Sasa kwa hiyo justice ni pana, inaongea habari ya maisha ya kawaida ya mtu. Tutaendelea kuangalia tena baadaye kidogo. Lakini kuna neno jingine ambalo inaongea habari ya righteousness. Hatuna Kiswahili chake, bado tunaita ni haki tu. Lakini hii ni mambo ya mahusiano, kwamba wewe unahusianaje na mtu mwingine kulingana na neno la Mungu. Inaongea habari ya tabia ya mtu, tabia nzuri ya mtu, moral integrity ya mtu. Kwa hiyo tunaongea habari ya tabia nzuri ya mtu, lakini tunaongea vile vile habari ya kufanya yaliyo sahihi. Hiyo ni righteousness, sio justice. Lakini sasa kwa kifupi ningesema justice ambayo ni haki, justice ni righteousness kwa vitendo. Jamani, samahani kwa wale ambao mnaona kama naringa na Kiingereza, hakuna maneno ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaposema justice ni yale mambo ambayo nimeyataja, halafu righteousness ni kuyafanya kwa ukamilifu wake. Tuko pamoja? Hii semina ni ngumu, ninajua. Kwa hiyo tunapoongea justice, haki, katika hiyo justice ni yale maisha ya kawaida ya mtu. Kwa mfano, kuwalinda wadhaifu, watu ambao ni dhaifu, watu ambao ni wanyonge katika jamii yetu, ambao ni wengi sana, wanaonewa, wanadhulumiwa, wanateswa, wananyang'anywa. Tumewaona mara nyingine tunaita wajane na yatima na maskini na chochote tunachotaka kuona, wananyanyaswa hawa watu. Niliona mahali fulani, nyumba moja nilikwenda kusaidia. Hii ni semina, tutachukua muda kidogo. Nilienda kusaidia shule fulani, walinikaribisha wakaniambia, Douglas, kuna nyumba naomba ukaisaidie. Wanafunzi wawili, kulikuwa na wanafunzi mapacha wanasafiri kilomita 5 kwenda shule ya sekondari. Halafu wanakwenda Jumatatu, mara nyingine wanakwenda Jumatano, mara nyingine hawaendi kabisa, hawana viatu, hawana nini. Halafu mwalimu mmoja akajaribu kuchukua hatua ya kwenda kuangalia watoto wanatoka wapi.
Alipoenda akakuta watoto wametoka kwenye nyumba ya matope ambayo imekandikwa lakini udongo umeanguka. Kwa hiyo unaweza kuona pande zote kwa kutokea ukuta huu, unaona kule ina vyumba viwili, na katika vile vyumba kuna babu na bibi wanaishi chumba kimoja na wale watoto wanaishi chumba kingine. Baba alifariki kwa ukimwi, mama alifariki kwa ukimwi. Hawa watoto wadogo wakaachwa wakiwa wadogo, wamelelewa na babu katika dhiki nyingi, lakini wamepambana, wameendelea na shule hivyo kidogo kidogo mpaka wameweza kufaulu, wameenda kwenye zile shule za kata, lakini hawawezi kwenda. Sasa mwishoni nikaenda kuwatembelea kwenye hiyo nyumba. Nikakuta nyumba ya kwanza upande huu ina gate kubwa, ukuta mrefu kabisa, gate kubwa. Upande wa pili kuna nyumba kubwa yenye gate kubwa. Alafu hao watu wamekaa hapo katikati ya hizi nyumba mbili ambazo ni kubwa, alafu wao ni maskini. Na tuliwasaidia, sina haja ya kwenda mbali katika hilo. Unaweza kutamani kulia ukiwakuta wale watoto walikuwa na ukimwi, wanapata vidonge vya ARV, siku wamepata chakula kidogo, wakipata nguvu wanatembea kilomita 5 kwenda shuleni, wakikosa chakula wanakosa nguvu na wanabaki nyumbani. Ilikuwa shida kidogo. Babu maisha yake yalikuwa magumu kabisa, amevaa yeboyebo ambayo nafikiri amevaa miaka yote, imekuwa kama sehemu ya mguu wake tu. Nafikiri hakuna kuoga, hakuna choo, hakuna nini. Ndio nyumba ya namna hiyo. Lakini baadaye nikauliza, inawezekanaje hao wakakaa katikati ya matajiri? Yani huku kuna tajiri mkubwa na huku kuna tajiri mkubwa. Wakasema hao matajiri wanangoja hao watu wafe ili wanunue hicho kieneo. Wanataka kununua hako kaeneo. Kwa hiyo wanaona tuwaache tuwafe, halafu matajiri wawili wataka kuongeza eneo. Kuwasaidia hawa maskini, protecting the weak. Hawa watu ambao ni maskini, wenye dhiki, wenye shida katikati yetu, tuwasaidie. Halafu wako katikati yetu, inawezekana wako katika ibada hii vile vile. Tunawezaje kuwasaidia? Jambo la pili katika haki ni kuwatetea wanaonyanyaswa, kuwatetea. Hapa Arusha kulikuwa na mama mmoja aliyetetea mtu aliyetaka kuchomwa moto. Ilionekana kwenye mitandao mingi kabisa. Kutetea, wangapi wanatetea? Wangapi wanatetea watu wanaoonewa na siasa, wanaoonewa na nchi, wanaoonewa na viongozi, wanaoonewa na mahakama na polisi, wanaoonewa na wakuu wenye fedha na wenye mali, wanaoonewa na chochote kile. Na wote tunaona jinsi wanavyoonewa na kuteswa. Wako katikati yetu. Wengine tunaandika tu, wako katikati yetu, ameonewa tu, kadhulumiwa tu, kabandikiziwa kesi tu. Lakini yuko wapi wa kupiga kelele na kusema huyu ananyanyaswa, huyu anaonewa? Yuko wapi mtu wa namna hiyo? Nimesema nitamani huu ujumbe ni uhubiri kwenye mlima Kilimanjaro, Afrika isikie. Lakini jambo jingine, lazima tuwape zawadi, kuwapa zawadi wanaofanya vizuri. Kuna watu wanaofanya vizuri katika jamii yetu. Kuna watu wanaotenda matendo mema. Nimesema huyo mama aliyetetea mtu aliyekuwa anataka kuchomwa, niliona hata watu wengine wamefanya kitu cha kumzawadia kwamba umefanya kazi nzuri. Wewe unatumikaje katika hilo? Lakini vile vile tunaposema haki ni kujaribu kwa njia yoyote kuponya majeraha, kuponya pale palipoharibika, kuponya watu wanaopigana, wanaouana, watu wanaofikia kufikia talaka, kuponya majeraha ndani ya kanisa ambayo yako mengi tu, kati ya viongozi na viongozi wa kanisa, kati ya kwaya na kwaya, kati ya wazee wa kanisa na wazee wa kanisa, kati ya kanisa A na kanisa B na mambo kama hayo. Mahusiano yanapoharibika, sisi tunafanyaje? Lakini mwisho niseme tu kwa kifupi, tunaposema haki, justice, maana yake ni kumhudumia mtu mwingine, mwanadamu mwingine kwa heshima, kwa kipimo cha Mungu, kwa sababu wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe. Tajiri hajaumbwa kwa mfano wa Mungu zaidi ya maskini. Wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Aliye na cheo kikubwa ameumbwa na mfano wa Mungu kama ombaomba wa barabarani tu. Kwa hiyo wote tunahitaji kuheshimiana kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wapendwa, tunapoongea habari ya haki, tunaongea habari ya Mungu anayesababisha haki, Mungu anayeanzisha haki. Yeye ndiye chanzo cha haki, yeye ndiye asili ya haki, yeye ndiye kipimo cha haki. Katika Kumbukumbu ya Torati mlango wa 32 mstari wa 4, Kifungu kidogo pale nasoma, anasema njia zake zote ni haki. Hasemi njia zake zote ni za haki. Hapana, anasema njia zake zote ni haki. Maana yake yeye ndiye chimbuko, yeye ndiye asili, yeye ndiye chanzo cha haki. Anasema yeye ndiye mwenye haki. Hiyo ni Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 4. Zaburi ya 89 mstari wa 14, 89 mstari wa 14 sasa, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako. Maana yake Mungu katika enzi yake anasema kiti chake, maana yake yeye mwenyewe msingi wake ni haki. Maana yake wapendwa, tukimwondoa Mungu katika haki, tukimwondoa Mungu katika kutafuta haki, tukimwondoa Mungu katika kipimo cha haki, hicho kitu tunachokitafuta kitakuwa ni haki ya dakika chache, kitakuwa ni haki ambayo haidumu. Sasa ninawatia moyo wa Tanzania, ninajua kwamba tunatafuta katiba. Tunasema tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Tukipata katiba mpya tutapata haki. Lakini nataka niwaambie ya kwamba hata tukipata katiba mpya, sikiliza kwa makini, hata tukipata katiba mpya, kama haki ya Mungu ikiondolewa kwenye hiyo katiba ikawa ni chombo tu cha kisiasa cha Tanzania, bado haki haitatendeka katika nchi yetu ya Tanzania. Tunahitaji Mungu aingilie kati nchi yetu, tuwe na haki ya kimungu katika nchi ya Tanzania. Na haki ya kimungu haianzi kwenye vitabu, haki ya Mungu inaanza ndani ya mtu. Ile ndiyo kwa nasema justice inaanza ndani ya mtu. Maana yake Mungu analeta tabia yake. Sikiliza kwa makini. Mungu analeta tabia yake ya haki na kuimimina ndani yetu. Anamimina ndani ya kila mmoja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema tunda la Roho ni upendo, tunda la Roho ni amani. Tunda maana yake kinachozaliwa na Roho, kinachosababishwa na Roho, kinacholetwa na Roho. Na leo nataka niwaambie kinacholetwa na Roho kingine ni haki. Inaanza ndani ya mtu mmoja mmoja. Tunazo sheria nyingi katika nchi yetu, lakini ni mara ngapi tunazitii hizo sheria? Mara ngapi tunazifuata hizo sheria? Tumekuwa na sheria za usalama barabarani. Mara ngapi tunazitii? Kama kuna askari wa usalama barabarani hapa, mara ngapi tunazitii? Wakati fulani niliamua kuwa mtu ambaye kama si Mtanzania hivi. Baada ya kuishi huko nje kwa miaka mingi, niliishi huko nje kwa masomo na kazi hiyo ninayokuambia nilifanya, karudi Tanzania, halafu nikakutana na askari. Askari anasimamisha gari na hivi, unasemaje? Anasema nasikia njaa mzee, sijanywa chai tangu asubuhi. Halafu mimi na namba za wakuu wa polisi nchini Tanzania nao wote kwenye simu yangu. Kwa hiyo nashika simu napiga kwa RPC. RPC, samahani, kuna askari wako hapa ambaye hajanywa chai, naomba utume askari mwingine ili akae hapa, amkalie, akae hapa kwa muda, huyu akanywe chai arudi kazini. Halafu yule askari anauliza, umepiga wapi? Naambia nimempigia RPC, si umesema hujanywa chai? Halafu anambia nenda. Hapana, siwezi kuondoka hapa mpaka nimngoje RPC alete askari mwingine ili wewe ukanywe chai. Safiri siku nyingine usiku nikasimamishwa na askari, akaambia, yani hapa napigwa baridi, napigwa baridi. Sawa, nikamwambia kama napigwa baridi, nikapiga simu kwa RPC wa mkoa ule. Nikamwambia kuna askari hapa ambaye nafikiri baridi ya usiku inamtesa. Kwa hiyo naomba uwe unampanga katika shift ya mchana. Akanambia amesemaje? Nikamwambia yuko hapa, ananiambia anapigwa sana baridi. Halafu akamwambia umempigia nani? Nikamwambia nimempigia RPC. Mnaelewa kitu ninachosema? Yaani unajifanya tu kama huelewi kitu kinachoendelea Tanzania. Haki. Kwa hiyo ninachotaka kusema, yule askari sasa, nenda, nenda, huyu jamaa, naona huyu jamaa sio wa Tanzania huyu, sio mtu wa hapa. Na niambia mimi ni mchungaji, sasa nakuonea huruma unapigwa baridi na wewe ni askari. Ninachotaka kusema wapendwa, hata kama kuna haki, bado hakuna haki. Mnanielewa kitu ninachosema? Kwa hiyo una kesi mahakamani, lakini unaambiwa ili ushinde lazima utoe rushwa. Na hiyo kitu mnafahamu. Hii kesi yako ni mbaya, ni mbaya. Kwa hiyo lazima utoe rushwa. Na tunaona watu wanapokea rushwa, mahakimu wanapokea rushwa, mawakili wanapokea rushwa. Na wakili mmoja aliniambia siku moja, Douglas, nitakwenda mbinguni pamoja na kwamba ninasema uongo na kupindua kesi. Nikamwambia kwa nini? Akasema ndio kazi niliyosomea. Kwa sababu ndio niliyosomea. Na Mungu atanisamehe tu ninaposema uongo. Kwa hiyo kama mtu ameua, namwambia niambie jinsi ulivyoua, nieleze vizuri.
Alafu anasema nilimkamata pale ndani nikamnyonga na nini, nikabeba ile maiti nikaenda kuitupa kule nje. Kuna mtu aliona? Hapana. Kuna mtu aliangalia? Hapana. Hiyo kesi rahisi. Hiyo kesi rahisi, utashinda. Kwa hiyo nilipe milioni 10, hiyo umeshashinda hiyo. Umeshashinda. Na unaenda mahakamani na kweli yule mtu anashinda. Yule advocate au nani anauliza tu swali. Naomba kama kuna shahidi aliyeona. Hakuna. Naomba kama kuna ushahidi wa daktari. Hakuna. Naomba, unashinda. Anaachiwa, unasikia yule muuaji ameachiwa huru kwa sababu ametoa kitu kizuri kwa wakili. Na huyo akanambia eti sisi tumesomea hiyo kazi, kwa hiyo tutaingia mbinguni pamoja na uongo wetu. Kwa hiyo hiyo ni justice. Lakini kuna neno la pili ambalo tunaliita amani. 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 Amani ni nini? Kwa sababu haki huleta amani. Na Biblia inatumia neno shalom. Shalom kusema amani. Na wapendwa, tunaposema amani hatuna maana ya kwamba pasipo vita au pasipo ugomvi au pasipo mapambano. Hapana. Neno amani katika Biblia limebeba uzito. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, katika kuenenda kwenu nendeni tu kwenye nyumba, msiende na chakula wala chochote. Mtu yoyote akiwakaribisha, acheni amani, acheni shalom kwenye ile nyumba. Na kama hata wakaribisha, kung'uteni hiyo miguu yenu. Maana yake hakuna cha shalom kinyume cha shalom na kiwe juu yao. Shalom ni nini? Shalom ni kuwa mzima wa afya. Mtu anapokuambia shalom, anaongea habari ya uzima, uwe na uzima tele, uwe na afya tele. Naomba niongee Kiingereza na Kiswahili, inaongea habari ya wholeness and completeness. Haya maneno mawili yanaongea habari ya kuwa mzima kabisa. Shalom inaongea habari ya maelewano na watu wengine, maelewano na ng'ombe zako na mbuzi zako na mbwa na jirani na ndugu zako wote. Neno linalotumika kwenye shalom ni harmony. Harmony, sijui Kiswahili chake, mtanisamee baadaye mtaniambia. Harmony kwaya ya uinjilisti ni sawa na mtu anayeongoza kwaya alafu anasema four. Sasa hatutegemee mtu mwingine aanze Mungu ni pendo. Haiko kwenye harmony. Mmenielewa kitu tunachosema? Maana yake uwe na maelewano wote, sauti ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne, harmony. Kule nyumbani kwetu harmony, baba na mama harmony. Hebu niwaulize mliokuja hapa kwenye ndoa, kuna harmony? Kuna harmony? Mnacheka pamoja baba na mama? Kuna harmony, mnakula pamoja? Shetani alituletea msaada wa kutupa kitanda cha 6 kwa 6, tukafikiri ni ustawi, lakini kimeharibu harmony. Mama analala kule Kimandolo, baba analala kule sijui wapi kule Kisongo, na mama anashukia huko, malapa yake yako upande ule, na baba malapa yake yako kule. Hapo juu kuna kilima ambacho hakuna mtu alishawahi kukipanda, 6 kwa 6. Kuna harmony katika nyumba zetu. Mara nyingine mambo yanakuwa magumu kwenye chumba cha kulala, si hivyo jamani? Kwa hiyo kile chumba cha wageni mlichosema ni cha wageni rasmi, sasa mama akahamia huko, baba akahamia huko. Kuna harmony. Umejenga nyumba mpaka servants quarter. Tumekuja nyumbani kwako tunashangaa garden na servants quarter. Sasa baba ametoroka ameenda servants quarter, analala huko, mambo yamekuwa magumu. Kuna harmony. Tunaenda kwenye semina ya ndoa. Jamani, hii ni semina ya ndoa, kila mtu akae na mume wake. Wengine wanakaa kule nyuma, hataki kukaa, na akikaa naye hapa hakuna harmony. Sisi tunajua harmony hata mkiwa kwenye gari mnaendesha pamoja, tukiona kila mtu amekaza uso anakwenda huku, mama amekaza uso, unajua huyo ni mume na mke. Lakini ukiona wanacheka wanagonga na mikono huko kwenye gari, unajua huyo ni mpango wa kando sio harmony. Ukienda kwenye hoteli ukakuta baba na mama wamekaa, kila mtu ameagiza nyama choma na nyama choma, lakini kila mtu anaangalia mawaiter tu, hakuna kuongea, hakuna nini. Wanasema Mungu wangu tusaidie tule haraka haraka tuondoke hapa na nini. Na mara nyingine hata hamu ya kula hakuna.
Nasema leta foili. Leta foili ni bebe. Kuna harmony. Sasa harmony imehama. Harmony imehama kwenye vyama vya siasa. Tunaona mambo yanayotokea. Watu wanapigana tu, watu wanaumizana tu, watu wanatesana tu. Katika nchi hii, harmony iko wapi? Kuna vitu ambavyo mnasema haki ziko. Mnataka niendelee kidogo? Msije mkasema ile mhubiri anatumia muda mrefu. Harmony. Tumekaa Tanzania, watu wengine wanasema maandamano ni haki. Sivyo wanasema? Imeandikwa kwenye katiba ni haki, na wanasoma kifungu na wasikiaga wanasoma si ibara ya unasoma. Ndugu yangu, ibara ya iko kwenye kitabu. Ndani ya mioyo ya watu hakuna justice. Kwa hiyo wanasema tutaandamana kesho, alafu unakuta polisi wote wako barabarani na bunduki. Toka uone. Wewe baki na kifungu. Eti kifungu cha nani kinasema kama hakuna justice ndani ya askari, hakuna justice ya kimungu ndani ya rais, ndani ya makamu wa rais, ndani ya mkuu wa polisi, ndani ya nani, hakuna. Hata kama unaosomea kifungu, watakutwanga tu, watakupiga tu, watakufunga tu. Na utaenda kule ndani utasema nimekuja huko pasipo haki, mimi nilikuwa sijafanya kitu chochote. Utakaa huko tu. Na mara nyingine watakufungulia hata kesi, wakiona wanapiga kimbelembele wanasema kesi, wewe ni nani? Kuna kesi za Kitanzania nzuri nazipenda. Unapigwa moja, ukishapigwa utoke, hakuna dhamana, hakuna kutoka, utakiona cha baridi. Wewe unasema eti kuna ibara ya ngapi? Ibara iko kwenye kitabu, haiko ndani ya mioyo ya watu. Harmony. Kwaya ya uinjilisti, kuna harmony hapa kwenu ipo. Bezi kule na sauti ya kwanza ipo. Kama haipo msiende Iringa. Bwana asifiwe. Lakini shalom ina maana ya mafanikio, wapendwa, prosperity, mafanikio, utajiri, kuinuliwa, kunenepa, kupendeza, kutozeeka, kauso kanakuwa kazuri bila kula zile nini cucumber zile nini zile matango. Hakuna haja ya kula matango asubuhi na nini alafu unaenda kujiangalia kwenye kioo nakuta chunusi ziko pale pale. Hapana, hii ni ile afya ambayo Mungu anakupa, ile prosperity Mungu anakuinua. Lakini prosperity sio hiyo tu. Mungu anasema shalom ni utulivu. Ile utulivu, yani unakaa tu relax. Unajua ile wale waaskari mnajua tu, guu pande, guu sawa, unachoka. Alafu baadaye anasema, zamani niliposoma mimi miaka ile ya 60 tulikuwa tunabishapiga baridi, alafu unakaa pale, walikuwa wanasema legezazi mguu. Eti ndio Kiswahili chetu zamani, legezazi, yani legeza mwili, legezazi mguu. Unakaa unasema at least kuna break. Tumeshapiga gwaride, tumechoka, kuna wakati wa kulegezazi mguu. Relax wapendwa, na sisi tunatakiwa kurelax. Shida zipo nyingi, mateso yako mengi, mahangaiko yako mengi, wachawi wako, tutaongea baada ya wachawi kidogo. Wale wachawi kama kuna aliyeko hapa, subiri nitavunja nguvu zako leo leo, hutaondoka nazo hapa, kwa sababu lazima tuzibomoe kwa jina la Yesu. Zitabomoka tu. Unajua lazima wachawi waje kanisani, sio? Ndio mahali pa kufanya kazi. Kama yuko hapa na karemoti kake anajaribu Douglas anyamaze, anakaminyaminya hivi hakifanyi kazi, anaminya mara tatu, hakitafanya kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu anatupa utulivu. Wakati wa shida utulivu, wakati wa vurugu utulivu, wakati wa kuishiwa utulivu, wakati wa kuinuliwa utulivu, hata wakati wa misiba na magonjwa utulivu. Bwana asifiwe. Mungu aliniponya kensa siku chache zilizopita, mwaka jana, mwaka huu, mbaya sana najua. Kwa hiyo nitawaeleza katikati ya vipindi. Lakini daktari aliyenieleza kwamba nina kensa baada ya vipimo akanieleza, alafu nikacheka, nikafurahi tu. Samahani mtumishi, umeelewa kitu nilichokuambia? Nikamwambia umeniambia nina kensa. Kwa hiyo umeelewa? Nikamwambia nimeelewa. Tena aggressive wale madaktari mlioko hapa. Aggressive maana yake anakwenda haraka haraka, wewe unaondoka sasa hivi. Na nikamwambia naelewa, naelewa. Kwa hiyo unatakiwa vipimo haraka haraka. Mwezi wa 5 nikaambiwa, kaendelea na huduma zangu huko duniani, nikasahau kwamba cancer ni aggressive, nikarudi mwezi wa 7.
Mkuu wa hospitali akamwambia, bado hujaenda kwenye vipimo? Nikamwambia nilikuwa kwenye huduma na nini. Akasema, unajua ni aggressive. Nikamwambia ndio, unajua inakwenda mbio mbio. Na sana aggressive, niliambiwa itakwenda kwenye mapafu, itakwenda kwenye uti wa mgongo, nitashindwa kusimama, kwa hiyo nitakuwa na keti tu na nini. Nikamwambia sawa, naelewa. Alafu baadaye nikaenda kwa daktari. Sasa ananieleza vipimo, unaelewa jinsi nitakayopitia. Akaongea na mimi saa 1:30. Sasa ananionyesha na kwenye screen hapa, anambia geuza huko nipige picha, geuza nipige picha. Kaongea, nikaongea. Alafu mwisho mtumishi unaelewa? Kaambia na nitaishi miaka mingapi? Alikuwa anatumia program za Kimarekani. Kaambia kwa hiyo utaishi miaka hii. Kaambia sawa, nimeelewa. Hebu hapo uliposema naishi miaka, nikapiga hapo picha. Baadaye sikuenda tena kwenye matibabu. Yule daktari akaita daktari mwingine. Kwa hiyo nikapewa appointment nyingine, nikaenda kwa daktari mwingine. Alafu daktari anaeleza kile kitu ambacho daktari yule alinieleza. Alafu nikamwambia mbona hicho kitu daktari alinieleza? Akasema anasema aliomba turudie tena. Anaona kama alipokueleza mara ya kwanza hukuelewa. Nikamwambia nimeelewa. Nimeelewa na nitakufa lini, nimeelewa na nini. Kwa hiyo naye akatumia kama saa moja hivi na kitu kunieleza. Haya, nikasikiliza, nikaenda kwenye vipata sijui anaita mionzi au chochote, wakanieleza tena. Unajua sijui utapata hiki, sijui nywele zitafanyaje, sijui vitu vingi vikaenda. Sasa nacheka. Sasa niishie hadithi yangu hapo. Si mnaniona mimi mzima? Yaani sitaki nimalizie hapo, hako kwa uhondo wako. Njoo kwenye semina nitakueleza. Lakini nikakwambia Yesu akaniponya. Nilipoenda kwa daktari wa mionzi naye alishangaa, aliandika ripoti akasema this is, yani huyu mtu ni wa ajabu kabisa. Na niliamua kwenda hospitalini nikiwa nimevaa shati jeupe, na hapa nitavaa mashati meupe, shati jeupe na suti kila wakati, na kwenda kule watu walifikiri mimi ni profesa hospitali au niko kwenye research, kumbe ni mgonjwa na nini. Lakini nikasaidia watu wengi wengi ambao walikuwa na shida. Mimi huwa napenda kusaidia watu, wale watu wenye shida. Nafikiri hata kwenye gari yangu nina mikate mingi kule, nina mikate, nafikiri nina sukari na nini. Kama kuna mtu ana shida hana chakula na nini, njoo kwenye gari, hamna shida. Ninayo, nitakupa. Huo ni moyo wangu. Napenda kufanya hivyo. Kwa hiyo nilifanya hivyo hospitalini, nikasaidia wengine mpaka waliokufa, nikalipa gharama zao za maziko na vitu. Nachotaka kusema wapendwa, tunapoongea habari ya shalom, tunaongea habari ya afya. Na mimi nilijua hicho. Tunaongea habari ya restoration, tunaongea habari ya kufanywa upya, urejesho, tunaongea habari ya usalama, kuishi bila hofu, tunaongea habari ya maelewano na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunapoongea habari ya shalom wapendwa, tunaongea habari ya ile harmony, mtu kuishi vizuri na Mungu. Unaishi hapa kanisani lakini unaishi vizuri na Mungu. Adamu alipotenda dhambi na mke wake walitoroka, waliona Mungu sije tena kwetu, mimi nimejificha. Lakini kabla walikuwa na uhusiano na Mungu. Swali la kujiuliza unapokuwa kanisani, una uhusiano na Mungu wewe? Mungu akishuka kwako unasikia amani, unasikia furaha, au unatamani kukimbia? Shalom ni pamoja na mahusiano na familia yako, watoto wako, mke wako, mume wako, wale ndugu unaoishi nao. Shalom ni pamoja na kuwa na uhusiano mzuri na majirani zako, wale wanaokuzunguka. Shalom ni pamoja kuwa na uhusiano mzuri na hata vitu alivyoviumba Mungu. Sio Mungu anakuja pale nyumbani kwako unapiga toka hapa. Nini paka amepigwa teke. Kuwa na uhusiano hata na paka, kuwa na uhusiano na mbwa na miti na vitu vinavyokuzunguka. Lakini shalom ni kuwa na uhusiano mzuri na wewe mwenyewe. Inner peace, amani ya ndani. Sio unatembea barabarani unaongea peke yako. Mshaona watu wanaongea peke yao. Anaongea. Hana amani. Nitaua. Ataona. Yuko peke yake barabarani. Hana amani ya ndani. Yesu anaitwa mfalme wa amani. Kwenye Isaya 9 tunajua maneno hayo, tunasoma mara nyingi katika kipindi cha Krismasi. Na Yesu anasema amani yangu na waachieni. Yohana mlango wa 14 mstari wa 27. Napenda huu mstari, amani na waachieni, shalom. Kwenye Agano Jipya iliyoandika ni Kilatini, Irene, ile unaitwa Irene maana yake shalom. Irene anasema amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa. Yesu anatumiminia hiyo amani, anaiweka ndani yetu, na anasema ninavyowapa mimi si kama ulimwengu utoavyo. Hapana. Kwa hiyo msifadhaike mioyo yenu wala msiwe na hofu. Isaya 32 mstari wa 17. Isaya 32 mstari wa 17 anasema na kazi ya haki itakuwa amani.
Manake ile tuliyoita justice, lengo la justice wapendwa ni kuleta amani. Lengo la justice ni kuzaa amani. Lengo la justice ni kuhakikisha amani iko. Halafu anasema na mazao ya haki. Mazao ya haki, mazao maana yake effect, kitakachosababishwa, kitakachozalishwa, kitakachotokea. Anasema itakuwa ni utulivu na matumaini. Na utulivu na matumaini ndio ustawi. Hii ndio kichwa cha somo la leo, kwamba haki huleta shalom na huleta ustawi. Mahali ambapo hakuna haki hakuna amani. Mahali ambapo hakuna haki hakuna ustawi. Hakuna haya mambo ninayosema. Zaburi ya 85 mstari wa 10. Zaburi ya 85 mstari wa 10, napenda mstari huu, inawezekana hujawahi kusikia. Unasema haki na amani zimehusiana. Hiki ni Kiswahili. Haki na amani zimehusiana. Tafsiri yake ya kweli ni hii: righteousness and peace have kissed as each other. Yaani haki na amani wamekutana, wamepigana haki, wakamwambia wewe ni ndugu yangu, na yeye akasema wewe ni ndugu yangu kabisa. Wachaga wa kule kwetu wanasema wewe ni dam dam. Hii Wameru wanasema ndo koru. Yaani wewe ndo koru, dam dam. Wamekutana haki, wamekutana na amani, vinakwenda pamoja. Kwa hiyo sio mtu kutetea amani, hapana, lazima vyote viwili viende pamoja. Nimependa hii kwamba vimepigana busu. Sasa angalia watu wachache katika Biblia ambao walifanya hiki kitu ninachokuambia haki. Musa katika kitabu cha Kutoka mlango wa 2 aliona wana wa Israeli Waebrania wakionewa, hakuruhusu hicho kitu, aliingilia kati, pamoja na kwamba alimnyonga yule mtu wa kwanza aliyekuwa anatesa Mwebrania. Lakini picha ya Agano la Kale ni kwamba anawatetea wale wanyonge. Na mimi naamini kila mmoja amepewa hiyo hali ya kuwatetea wanyonge. Mimi nimepata nafasi ya kutetea wanyonge mpaka polisi. Kuna watu ambao wameonewa, wamedhulumiwa. Nimekwenda polisi, nashukuru sana mara PC wa mikoa mingine wamenisikiliza. Naambia huyu mtu ameonewa, ni uongo, mtoe huku. Na namleta yule aliyeonewa na yule aliyemuonea, halafu baadaye tunakaa kikao na mara PC. Wanakuja pale na kesi inaishia polisi baada ya kuona hicho kitu. Nimeenda kumsaidia mtu mmoja aliyebambikiziwa kesi ya kuuawa. Nikaenda kasa, huyu hata kuua chura hawezi, kuua sisimizi hawezi, ameuaje mtu? Nimekwenda kutetea hiyo haki. Nikasema nimekuja hapa RPC, huyu mtu hajafanya hilo kosa. Na baadaye nimekaa pale, ikagundulika kwamba kuna askari aliyehongwa. Sikilizeni, naongea na Tanzania. Askari aliyehongwa na mtu amkamate huyo mtu ambambikizie kesi. Na huyo amekamata, amebambikiziwa kesi ya mtu aliyeuawa. Kama hapa ningesema mtu aliyeuawa huko Singida, maana yake ni kitu kigumu kidogo, apelekwe ndani. Na baadaye alikuwa amehonga, na akamwambia mtumishi, umetutetemesha hapa polisi. Ni kweli kwamba tumepokea rushwa na huyu mtu hajafanya hilo kosa. Leo saa 10 ataondoka hapa polisi. Na aliondoka kule polisi. Kesi iliisha. Nilikwenda kuongea na yule mtu aliyemweka ndani, na baadaye tukafanya maelewano, harmony, tukatengeneza hilo jambo nje. Alitubu na kutengeneza maisha yake. Nachotaka kusema, kuna watu wanaoonewa tukiwa tunawaona. Kuna watu wanadhulumiwa, kuna watu wanateswa na sisi tunawaona, badala yake tunawatoa tu kwenye mitandao. Nabii Samueli katika Samueli wa kwanza mlango wa 12 alikataa kupokea rushwa, alikataa kudhulumu, alikataa kuchukua mali za aibu. Wapendwa, mali za rushwa zimejaa katika nchi ya Tanzania, zimejaa mahali pengi. Watu wanapokea rushwa, watu wanaiba, watu wanafilisi mashirika. Tunaona tu kwenye maripoti ya CAG, sijui na kitu gani, tunaona kwenye mitandao, tunaona watu wakifukuzwa, tunaona watu wanaojenga nyumba pasipo vipimo, tumeona watu wakifyatua matofali ya ovyo na wanataka kujengea miradi ya kanisa na sio, nani, miradi ya nchi. Tumeona hayo mambo, tunasoma kwenye magazeti. Sio kitu tunachohubiri kutoka hewani, tunasoma magazeti kila siku, na labda ukisoma gazeti la leo utakuta haya mambo. Na wanaoiba fedha, rushwa na nani, wengine wana majina ya Kikristo, wamebatizwa, ni wazee wa makanisa, wana vyeo makanisani, lakini ni wezi, ni wabaya kabisa.
Na sisi kanisa mara nyingine tunafumba macho. Huyu mtu anapokea mshahara wa milioni 1, tunajua ndio kazi yake, lakini ana magari 4, ana nyumba 5, ana nini. Tukija hapa tukisema tumchague nani awe mwenyekiti wa jengo, samahani mwenyekiti wenu wa jengo, sina maana hiyo. Nani mwenyekiti wa jengo? Hata kama hamchi Mungu, lakini ana fedha za wizi, za rushwa na nini, tunamleta. Akisimama anasema nitatoa milioni 200. Milioni 200 mshahara wako wa miezi 20. Umepata wapi? Umezipata wapi hizo milioni 200? Tunampigia makofi na tunasema kama sio huyu kanisa litajengwa. Hatuwezi kujenga kanisa kwa fedha za wizi na rushwa na dhambi na damu. No, in Jesus name. Lazima tufike mahali kanisa tusimame. Tuseme hata kama una fedha nyingi kiasi gani, usitubabaishe na fedha zako. Tunajua ni za wizi, ni za rushwa, ndivyo ulivyo. Hatuzitaki kwa jina la Yesu. Huyo mtu atubu, huyo mtu atengeneze, ajue kwamba kanisa lihongwi. Hapana. Kwa hiyo tuone kama Nabii Samueli, tuseme hapana kwa rushwa, hapana kwa mali za dhuluma, hapana, hapana, hapana. Tanisamehe nyie ambao mko kanisani leo, kama ulikuja na sadaka yako ya dhuluma leo, usitubabaishe nayo. Nataka nikwambie wala hatubabaiki na fedha. Mimi wasibabaishi na fedha. Kwa hiyo usitubabaishe nazo. Leta fedha takatifu, fedha iliyotakaswa, fedha iliyo safi katika jina la Yesu. Hatutaki kuheshimu kwa damu ya mikono ya watu, hapana. Tunataka kukuheshimu kwa sababu uko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Mfalme Suleiman katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 aliamua ile kesi ya wale wakina mama walikuwa wanagombania mtoto. Unajua hicho kitu. Wamama wote wanajua, wababa hawajui. Wababa hawajui hicho kitu. Mama mmoja amefiwa na mtoto usiku. Wote walikuwa wanakaa nyumba moja, mama huyu ana mtoto, huyu ana mtoto, tena wametofautiana miezi 3. Alafu yule mmoja akalalia mtoto wake akafa. Alafu baadaye akaamka usiku, akaenda kuchukua kale kaliko hai, akalala naye yule aliyekufa, akaenda kumweka kwa yule mama mwingine. Mama anaamka asubuhi anakuta na maiti ya mtoto, lakini hafanani na yeye. Kaenda kwa yule akawa mkorofi kweli, huyu ni wangu, akawa kwa huyo maiti, mpaka wakafika kwa mfalme. Mfalme akaangalia, hapa lazima tutende haki, lazima tutende haki. Kwa hiyo akajiwa na hekima ambayo alipewa na Mungu, akasema sasa mimi naona tusiendelee kugombana hapa. Halo askari, leta upanga. So, leta upanga. Huyu aliye hai kata katikati, mpe huyu nusu na huyu mpe nusu. Yule mama ambaye mtoto si wake akasema, mfalme, hiyo sawa. Hapo sawa. Tuondoke na nusu nusu. Mfalme akasema, wewe ambaye huna huruma na huyu mtoto, inaonyesha huyu mtoto si wa kwako. Mama, chukua mtoto wako, achana na huyu anayetaka tupasue, kila mtoke na nusu nusu. Haki huko vijijini kwetu zikoje? Haki za mashamba, haki za ploti. Niko kwenye jiji la Arusha. Ploti ile ya kwako, hako kampaka ulikoweka ndio hako hako au umesogeza? Ploti ile ya mwingine ambao umejumlishia huko kwa kwenda kuhonga kule halmashauri, na sasa umechukua ya kwako na una hati nyingine. Una hati nyingine. Kuna watu wanaofanya kazi halmashauri ambao hawana hofu ya Mungu, anakupa hati nyingine kwa sababu hako kashamba kalioko hapo ni kabibi mzee ambaye aliachiwa na mume wake aliyekufa mwaka 1960. Hata document inawezekana hana tena, kumbe ameiweka tu. Umechukua eneo la mtu mwingine. Huyu baba anasema lazima haki itendeke katika jina la Yesu. Nathan ni mfano mwingine hapa wa watu waliotenda haki, na hii nataka ikuguse vile vile. Samuel wa pili mlango wa 2. Nenda kasome yote hii, nakupa mlango. Samuel wa pili mlango wa 2, mfalme ametenda dhambi. Na hapa nisikilizeni kwa makini, enyi wakubwa mlioko hapa. Mfalme ametenda dhambi, amezini na mke wa mtu, sawa, lakini amemuua mume wake. Si mnajua hiyo kesi ya Uria? Kaua mume. Kwa hiyo ana dhambi mbili hapa, kafanya moja na ya pili. Lakini ni mfalme Daudi. Daudi, hamjui habari ya Daudi nyie. Daudi ni yule aliyepakwa mafuta akiwa na miaka 10 na kitu. Kalikuwa kanachunga kondoo, Mungu akasema huyu atakuwa mfalme wa Israeli. Baada ya miaka kadhaa akawa mfalme wa Israeli kweli. Halafu akaanguka kwenye hili jambo. Sasa amejitutumua, amejikaza, bado anasema amen.
Haleluya. Bwana asifiwe upande huu na upande huu tena. Amen. Turudie mara mbili. Amen. Amen. Bado anajitutumua huko ndani. Nathan akasema huyu jamaa ametenda dhambi. Alianguka kwenye dhambi ya uasherati na mke wa mtu. Lakini pili, aliua mume wa yule mama. Aliua. Mimi ninakwenda kwake nduki nduki. Akaenda kwake. Mnajua hizo habari. Akaenda kwake. Na baadaye akaeleza mfano ambao hata ni mgumu kabisa. Kuna mtu mmoja, si Masai wa wapi, alikuwa na ng'ombe 500 na hivi, alikuwa mkuu wa kijiji fulani huko, sijui ana cheo gani, au mtu mkubwa mmoja alikuwa na fedha nyingi na mali nyingi, lakini ilipofika wakati wa kumchinjia mgeni mbuzi, akaenda kuchukua kambuzi kalikokuwa kapekee kwa mjane. Ndio hapo alikuwa anakalisha ugali, anakalisha nini, anakachunga kwa shida, akachinjia wageni wake. Daudi akakasirika, akafanyaje? Ana mbuzi wengi, ana ng'ombe wengi, alafu anakwenda huyo mtu anatakiwa kuchinjwa, anatakiwa kuuawa, hatakiwi kuwepo. Alafu Nathan akamwambia, huyo mtu ni wewe. Ni wewe. Wewe. Ni wewe. Ni wewe. Unajua zamani zangu, kama mwanaume alikuwa na mchepuko, ilikuwa ni kitu cha siri, na mara nyingine mpaka huyo baba anakufa hakuna mtu anayejua kwamba alikuwa na mchepuko. Siku ya maziko au mazishi ndio unaona mama mmoja ametokea huko, halafu anakuja na mtoto kwenye kikao cha ukoo. Huyo mtoto amefanana na yule baba kama chupa za Coca-Cola. Yaani hakuna kesi. Unashangaa huyu mama alikuwa wapi na huyu mtoto? Ilikuwa ni siri, hakuna mtu anayejua. Mahali pengine hata kama baba alikuwa na mtoto huko nje, alikuwa anamwambia mtu mmoja tu, labda mdogo wake au jirani, kwamba ase nilianguka na mtoto kule, usimwambie mtu mpaka siku ninaondoka. Leo mchepuko anatamba kuliko mke. Yaani samahani michepuko mlioko hapa, najua mko wachache. Yaani michepuko wanatamba kuliko mke. Anasema mimi ndio mchepuko wa nani? Huyo baba ameninunulia gari. Huyo baba amenijengea nyumba. Huyo baba ananisomesha. Mchepuko. Mke wa kwanza athubutu kukohoa. Ananyamaza. Nimefanya research, mimi napenda kufanya research vitu vyangu. Nimeuliza kina mama wengi, je, ungependa mume wako awe na mchepuko? Yaani unaweza kushangaa kizazi hiki kimepinduka kichwa chini miguu juu. Mama anasema, lakini awe na mmoja tu. Na kwa nini anasema asilete magonjwa? Anachoogopa ni magonjwa. Awe na mmoja tu. Mahali pengine nimekwenda namuuliza mama, unataka mume wako ana mchepuko? Anaye huyo mchepuko wake anasaidiaga hata kusomesha watoto wangu, amewapeleka Nairobi. Yaani watoto wa huyu mchepuko na wa mama mkubwa aliyepeleka Nairobi ni mchepuko. Yaani michepuko hapa, naogopa kusema machepuko hoe, hakuna. Yaani michepuko wamejisikia raha na wanakuja kanisani. Kasoro hapa kwenye kwaya tu, lakini kwaya nyingine wanaimba. Wengine wanaimba mpaka kwaya. Wengine wanakuwa wazee wa kanisa. Na wote tunajua huyu ni mchepuko wa nani hii. Sasa wale wanaume wenye michepuko hapa wako wachache, lakini naona kama sasa sio wachache. Yaani wale ambao wenye michepuko mlioko hapa. Hapa Nathan anasema lazima dhambi ikemewe. Sasa kama unajua kuna mtu ambaye ana mchepuko, kemea. Kama unajua kuna mtu ana mpango wa kando, nenda kaongee naye uso kwa uso. Ongea naye. Usiogope. Nilikwenda mahali fulani na maaskofu. Maaskofu tulikuwa maaskofu sijui watano hivi, na tulikwenda kwenye huduma kubwa kidogo. Halafu tumepokelewa na mkubwa wa hilo eneo, kubwa kabisa wa hilo eneo. Halafu tumefanya mambo mengi, tumemsifu huyo mkubwa, amefanya mambo mengi kwenye kanisa, amesaidia kanisa, shusha makonteina kwenye eneo lake na nini. Kwa hiyo ilikuwa kitu kikubwa kidogo. Kwa hiyo tumekaa nyumbani kwake sasa tunakula chakula cha mwisho ili tuondoke. Halafu wakanichagua kwa makosa ili niombe sala ya kufunga. Sala ya kufunga, nafikiri walikosea. Nikasema kabla sijafunga, Kwa maombi. Mkuu, nataka nikuulize swali. Umeokoka? Umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwa sababu umetoa misaada mingi, lakini je, umetubu dhambi zako na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Siwezi kuomba pasipo kujua hilo. Wale maaskofu nafikiri walikasirika kwamba sasa tunamalizia alafu unaweza kuleta mambo yako ya kuokoka okoka hapa na nini, na nilitaka tu ufunge sala ya shukrani. Kwa hiyo nikamwangalia kwenye macho, na yule baba akauliza swali ambalo lilikuwa gumu kwa askofu wa eneo lile. Akaniuliza, samahani, naweza nikaokoka nikiwa na huyu mke mdogo? Kumbe kule kwenye mkoa alikokwenda amepata kadogodogo kake, anakaa nako kule. Askofu hana habari, mchungaji wa kanisa hana habari, mke mkubwa kaachwa kijijini. Anaweza, naweza nikaokoka nikiwa na huyu mke mdogo? Nikamwambia, kwa hiyo sio mke wako? Akamwambia hapana, huyu nimepata tu naishi naye hapa ananisaidia. Nikamwambia ndio, unaweza kuokoka. Mpe Yesu Kristo maisha yako kwanza, na hilo jambo la mke mdogo na nini litatunzwa na baba askofu wako hapa. Nikamuongoza yule mkuu sala ya toba ya kumpa Yesu Kristo maisha, alipangusa machozi akalia na nini. Na baba askofu akasema, sikujua kama huyu mtu hajawa, huyu sio mke wake. Wanakuja hata kushiriki meza ya Bwana na huyu dogo dogo, kanisa halijui. Nataka nikwambie, lazima tukemee dhambi katika jina la Yesu. Iwe ya mkuu wa mkoa, iwe ya mkuu wa nchi, iwe ya waziri mkuu, iwe ya mbunge, kemea hiyo dhambi katika jina la Yesu. Usientertain hicho kitu katika jina la Yesu. Amen. Douglas Mmari. Zakayo. Kama muda umekwisha, nyosheni mkono, nitajua umekwisha, sijui hata nilianza saa ngapi tena. Zakayo. Zakayo ni mtu mwingine aliyefanya justice. Zakayo mlango nani, Luka mlango wa 19. Zakayo alikuwa tajiri, alikuwa mtoza ushuru kama watoza ushuru leo walivyo matajiri wa TRA. Hongereni TRA, matajiri kweli kweli. Lakini ni kweli fedha zote za halali? Sijui TRA mnajua mlioko hapa. Watu ambao wanapokea fedha kutoka kwa watu. Huyu jamaa anapokutana na Yesu alikwenda kukaa tu juu ya mti, anataka kuangalia Yesu ni mtu wa namna gani. Hilo tu. Amevaa suti, ni mrefu, ni mfupi, kapanda juu ya mti. Huyu mtu anayechukua watu wengi namna hii ni nani? Kwa hiyo amekwenda kuangalia ni mtu wa namna gani. Amefika pale, Yesu akamwambia, leo nitafika nyumbani kwako. Amekimbia nyumbani haraka haraka, akamkaribisha nyumbani kwake. Picha ya unyenyekevu, picha ya toba, picha ya kumpokea Yesu katika maisha. Akiwa pale ndani akasema, nusu ya mali yangu nitawagawia maskini. Lakini hiyo sio shida kubwa sana, kugawa nusu ya mali, najua kuna watu watafaidika. Lakini akasema, kama nimemwibia mtu kitu, nimemdhulumu mtu kitu, nitamrudishia mara nne. Nataka niwaulize ninyi mlioko hapa, wale waliodhulumu watu vitu ambao tuko kanisani leo, uko tayari kurudisha mara nne vitu ulivyoiba? Uko tayari kurudisha mara nne vitu ulivyowaibia watu, vitu ulivyodhulumu watu ukiwa ofisini? Mtu mmoja nilikwenda nyumbani kwake, analala nje miaka 3. Nikafika nyumbani kwake nilishtuka kidogo, kwa sababu ana majengo mawili makubwa ya kulala. Nilala kwenye bedroom moja kubwa, sijawahi kulala bedroom kubwa namna hiyo na nini. Alafu baadaye akanambia asubuhi, ananiambia ulilalaje? Huko nje kulikuwa na hanging beds, vitanda vya hivi vya wako huko ndani ya nyumba. Yaani ni jumba la kipekee kabisa. Huyu baba hajaishi ndani miaka 3, akaniweka kwenye chumba kile ambacho kina mateso. Nimefika huko ananiambia, hapa napigwa na mapepo tu. Nikilala nasikia ceiling board inaongea, nikishika milango inaongea, ninalala huko nje. Akaniambia, kile chumba chako hukuona jinsi ambavyo kimetoboka toboka? Nikamwambia hapana. Kimetobokaje? Akasema ninapigaga mapepo risasi. Kuna wakati ananisumbua, ananipiga, naangalia upande pepo liko, napiga na rifle yangu, pupu, niwe pepo. Nakuta nimetoboa ukuta. Nikamwambia ala, sikuangalia ukuta wako, niangalia tu lichumba lilivyo likubwa na likitanda la kifahari na nini. Kwa nini? Wapendwa, kila kitu umeiba. Umeiba ukaweka vitasa. Kwa nini visiongee na wewe? Unashika hivi nasema, unakumbuka ni ile fedha mjane uliochukua. Umeweka ceiling board ya kipekee ajabu, mimi nalala nashangaa. Hiyo ceiling board umerusha mahali, umepewa mradi wa serikali, umekula hiyo pesa, umeweka ceiling board. Unalala hivi, ceiling board inaongea na wewe. Mwizi we, mwizi we, mwizi we, mwizi we. Kwa nini siongee? Kwa nini kitanda kisiongee? Kila kitu kinaongea. Huyu Zakayo anasema nimechoka kusikia sauti ya vitu niliyomdhulumu, namrudishia mara 4. Haleluya.
Leo kwa mahubiri haya nataka watu ambao wamedhulumu watu, wameibia watu, wamedanganya watu, wamechukua vitu vya watu, uvirudishe kwa jina la Yesu. Peleka polisi. Njoo kwa mchungaji, mwambie njoo unisaidie kutakasa hii nyumba yangu, nimeiba. Friji inauzwa shilingi 500,000, tunajua milioni, wewe umenunua 100,000. Ni mwizi wewe pamoja na aliyekuuzia. Saa, umekuwa na saa ya shilingi 500,000, wote tunaijua, umenunua shilingi 40,000. Wewe ni mwizi pamoja na aliyekuuzia. Umenunua simu ya milioni 2 kwa shilingi 100,000. Wewe ni mwizi, rudisha kule vilikoibiwa. Kuna watu wanaiba alafu wanaenda kutakasa. Mungu, natakasa hii friji kwa jina la Yesu. Haitakasiki friji ya wizi. Damu ya Yesu haitakasi vitu vya wizi na dhuluma. Leo rekebisha mambo yako. Umeiba hata kanisani, rudisha. Wale ambao mnajenga kanisa kama hili, wale mnaokwenda kuchukua matenda huko ya mchanga na matenda ya cement na nini, unapiga cha juu. Kanisani wanapigaga cha juu. Kama umepiga cha juu, rudisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Popote ulipoiba na kudhulumu, Zakayo anasema nitarudisha mara 4. Si unaona huu ni ujumbe wa kuhubiri juu ya mlima Kilimanjaro. Watu watengeneze maisha. Nimekuja na gari yangu hapo, Prado. Kijana mmoja amevunja kioo cha upande mmoja, ile mnaita side mirror, haiko hapo. Kwa hiyo kama kuna mtu anafanya biashara ya vioo, tayari umeshapata soko, niuzie tafadhali cha upande wa kushoto. Kachukua. Kwa hiyo unachukua kioo kama hicho, sio shilingi ngapi, anaenda kuuza shilingi 5,000 tu, 10 tu. Nyumbani nilishawahi kuibiwa ng'ombe. Huyo mtu aliyenunua ng'ombe wa shilingi 400,000 za wakati ule alinunua shilingi 10,000, amekaa naye, ameona hapana, hii itaniua. Baadaye akarudisha ile ng'ombe yeye mwenyewe, akasema nilimnunua ng'ombe shilingi 10,000. Na wiki iliyofuata nikamuuza shilingi 400,000. Kuna mtu alienda nyumbani kwangu akavunja, akaiba, akachukua sijui television na vipaza sauti na nini, na mmoja aliuza shilingi 70,000, vipaza sauti wa shilingi karibu milioni 5, shilingi 70,000. Yule mtu akanirudishia akasema naona vinapiga mno kelele, na ile 70,000 sitaki hata kwako. Wengine waliiba gitaa. Yaani kuna watu wanahangaika, akaiba gitaa ndilo leta huko Ulaya na nini, amekaa nalo, athubutu kutoka nalo nje, athubutu kuliweka popote. Mtu akibisha hodi anaficha, akamwambia, nimechoka, chukua gitaa lako. Rudisha kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Sasa mfano wa mwisho kabisa wa mtu aliyetenda haki ni ile Msamaria mwema. Msamaria mwema. Huyu alitenda haki kwa njia tofauti, kwa sababu huyu jamaa amepigwa, jamaa ameumizwa, jamaa ameanguka hapo barabarani nusu ya kufa. Akapita kiongozi wa dini, hakutenda haki. Naomba nitumie hilo neno, hakutenda haki wala huruma. Akapita kando, akajifanya kwamba yuko busy. Akapita Mlawi, taifa la Mungu lililochaguliwa lisilopewa urithi ili liwatumikie watu katika Israeli. Akapita kando. Lakini akaja Msamaria, na inatajwa Msamaria kwa sababu Wasamaria walikuwa wachangamani na Wayahudi. Wayahudi ni taifa la Mungu, taifa takatifu, taifa teule, watu wa milki ya Mungu, yani majina yote haya ni ya wao. Lakini huyu mtu ambaye anaitwa Msamaria, maana yake hana Mungu, hana chochote, wala akijenga nyumba haruhusiwi kujenga igeukie Yerusalemu. Yerusalemu akijenga nyumba hakuna haja ya kugeukia huko Samaria, hapana. Anakutana na mtu ambaye hamjui, alafu anatenda haki. Anamuinua, anaona hainuki, anaona majeraha, anaganga majeraha yake. Alafu anamweka kwenye punda wake. Alafu anatembea mpaka hotelini. Anafika hotelini, anamwacha hotelini. Lakini hakumwacha siku ile, kusoma maandiko, alilala naye pale hotelini. Angalia atakufa au ataishi. Kwa hiyo usiku kucha, asubuhi akaona huyu mtu amepata nafuu. Akaondoka. Akamwambia yule mwenye hoteli, kuna mahali nilikuwa naenda, nitakwenda huko alafu nitarudi tena hapa kwako. Sina mpango lakini lazima nirudi, simemwacha mtu rafiki yangu hapa. Nikikuta kwamba kuna fedha zilizoongezeka za malipo yake kukaa hotelini kwako, mimi nitakulipa. Na yule mwenye hoteli akasema sawa, kisha akaondoka. Matendo ya huruma. Nimewambia ndio saidia wale watu. Baadaye nilipoenda kwa wale watu ndio waambia hadithi yangu, nikawauliza, niko mjini, Sasa tumeamua kuwanunulia vitu na vitanda na magodoro. Walikuwa hawana chochote, hamna kitanda, hamna godoro. Alafu nikapiga simu kwa mtu aliyekwenda pale nyumbani, nikamwambia niko hapa nanunua kitanda na godoro, hebu niwaulize mnataka kitanda cha size gani? Kwa hiyo wapime chumba. Wakapima chumba, wakakuta chumba ni kama futi 4.5 kwa kama 4.5, yaani unajua chumba cha matope. Nikauliza niwanunulie kitanda cha futi 3 au cha futi 4? Yule mtoto akanijibu, naomba ununue cha futi 4. Nikamwambia lakini umeniambia chumba ni futi 4.5, nikinunua kitanda cha futi 4 kitajaa kwenye hicho chumba. Akasema hatujawahi kulalia kitanda tangu tumezaliwa, leta kijae chumba chote. Kijae chumba chote. Na nilinunua kweli kitanda cha futi 4 kikaenda kujaa chumba chote. Peleka na mchele na vyakula vingine, kulikuwa hakuna mahali pa kuweka chochote. Kwa hiyo ilibidi niombe shule wanisaidie kuweka mchele na vitu vingine ili watoto wanapokuja shuleni waondoke na mchele. Na baadaye tukafikiri kitu cha kufanya. Kufika mahali na kuona tunaweza kufanya kitu. Nilikwenda kwenye kanisa jingine, na wapa mifano isiyokuwa na faida. Nikakuta wanamchangia mama mmoja mjane. Mama mjane, sio miaka mingi, kipindi cha baridi na mvua. Wameamua kuleta nguzo na fito kanisani ili wamjengee huyu mama nyumba ya matope, kwa sababu ile alionayo inaanguka. Kujenga nyumba ya matope ni kitu cha haraka. Siku hiyo mimi nilikuwa ndio mhubiri kanisani. Nikamuuliza mchungaji, samahani, kipindi hiki cha baridi namna hii na namjengea huyu mama nyumba ya matope, si atafia huko ndani kwa baridi? Kwa hiyo nikaingilia kati nikasema, naomba tumjengee vyumba viwili vya matofali ya kuchoma, naomba mchango. Kanisa lote likakasirika. Jamaa anajifanya tajiri huyu, tumeshaleta fito. Kwa hiyo tufanye mchango. Tukafanya mchango. Najua mchango niliopata miaka michache iliyopita shilingi 6,000. Kanisa zima wamenuna hivi, wamegoma. Nikamwambia mchungaji, naomba muendelee na hii michango mpaka wiki ijayo, alafu mtaniambia. Mpaka wiki ijayo haijafika shilingi 100,000. Kwa hiyo watu wamechanga na nini, haijafika 100,000. Kwa hiyo nikasema tutajenga, kwa hiyo tusiogope. Kwa hiyo nikachukua hatua ya kujenga. Simfahamu huyo mama mjane, hakuwa hata kanisani. Kwa hiyo nikaanza harambee ya kwangu tu. Kaa kidogo nimepata milioni, milioni, tukanunua matofali, peleka huko nini, peleka mafundi. Nikamwambia mchungaji, naomba Wakristo wako wajitolee kwa kazi ya mikono. Kwa hiyo haraka haraka, chumba cha kwanza, cha pili, tukajenga chumba cha tatu, vyumba viwili vya kulala na sebule. Mtu mmoja akasema, Douglas ni tapeli, unajua anajifanyaga anasaidia maskini na nini, ngoja nikaangalie kama kuna kitu cha kweli kinaenda. Alipoenda hapo kuona ile nyumba ya kwanza, yule tajiri akasema nitajenga na choo, na hii nyumba sijui tutaipanua, tutaweka na choo cha ndani ile yani. Kwa hiyo ghafla kuna vyumba vitatu vizuri, kuna nyumba sijui ya sebule, kuna choo cha nje, kuna bafu ya nje, kuna bafu ya ndani. Huyu mama mzee ana miaka 80, atatumiaje choo cha toilet paper? Hawezi. Kwa hiyo kule nje. Kwa hiyo kwa kifupi, baada ya kuchanga changa namna hiyo, na watu wengine wakasikia, siku nimesema tunakwenda kwa ufunguzi, ndio siku ninaenda kumuona huyo mama kwa mara ya kwanza. Nyumba ilijengwa kwa miezi michache. Halafu watu wengine wakasikia, sijui kwa yagani wakasikia, wakaja na matarubeta. Wakina mama wengine wakasikia, wakaja na viti na magodoro. Yaani tumefika kwa yule mama, tuna viti, tuna magodoro, tuna nini, halafu tarumbeta zinapiga, watu wanasema mnaenda. Hata yule mama alishtuka, karibu akimbie mwenyewe. Na tumeleta mchungaji wa kuja kufungua. Nachotaka kusema, kanisa linataka kuchanga fito. Namba huyu mtu angefia ndani. Alafu baadaye nyumba ilikuwa inaanguka, imewekwa matofali huko nje tu na nini, na ni mawe huko juu ya bati, inavuja kila mahali, imeshikwa kwa miti namna hii isianguke kwa sababu inaanguka. Mama hana jiko, hana cha kitanda, hana chochote, yani ni mateso, analalia masulfate, mnaita masulfate sio? Mama analalia hapo, alafu ni mtu ana bahasha ya ahadi na collect, sijui hata hivi vitu inakuwaje, na yuko tu anangoja kuzikwa na kanisa. Akifa anasema huyu alikuwa Kristo mwaminifu aliyelala kwenye sulfate kwa miaka yake yote. Kwa hiyo tumekwenda tukasaidia. Nini ninachotaka kusema? Wapendwa, tuna mambo ambayo tunaweza kufanya. Na hata kwenye kanisa kama hili kuna mtu anaweza kuwa tunamjua maskini. Tunajua mtu ambaye hana nyumba.
Tunajua mtu ambaye analala kwa shida, hajapenda hicho kitu. Labda amepitia kwenye ugonjwa, labda watoto wake wote wanavuta bangi, wote wanafanya nini. Kwa nini tuendelee kuvaa tai na suti wakati kuna jirani yuko hapa, tunaungana naye foleni hapa, eti tunaenda kutoa ahadi na collect, hana chochote cha kuweka. Nina mifano 1001 ya kuwapa. Msamaria mwema akasema sipiti, sipiti, sipiti. Mimi nitafanya hicho kitu. Nimewachekesha habari ya kuwa na sukari na mara nyingine ninakuwa na mafuta na mchele kwenye gari yangu kila ninaposafiri, na vitu vingi na nguo na vitu vingi vya namna hiyo kwenye gari. Mungu amenipa gari, kwa hiyo inaweza kubeba mizigo mingi. Kwa hiyo nilipokuwa Moshi nikasema ngoja ninunue mikate mingi, weka mikate huko. Sasa sio mingi sana, mikate kama 15 hivi. Weka mikate 15 ile mikubwa na sukari ile yenye mifuko sijui 20 huko ndani na hivi nayo kwenye gari, na mchele na ndoo za mafuta na nini, natembea nazo. Sasa nilipotoka Moshi, kabla sijaja Moshi, nimegawia watu. Yaani kuna watu nimewakuta yani wana shida, wana mateso. Siku nilikuwa namchekesha mtu kwa hasa ile mikate niliyofikiri naenda kugawa Arusha karibu iishie Moshi. Kumbe hata Moshi kuna watu wenye shida, watu wenye mateso, watu wenye dhiki, watu wenye shida. Mnanielewa kitu tunachosema? Kuna mtu analia hana uji nyumbani kwake, hajui kitu cha kula. Nilimpa mama mmoja mkate akapiga ukunga. Akapiga ukunga na watoto watatu, hawajala siku mbili. Hawajala siku mbili. Amejaribu kutoka barabarani saa 1 usiku jana, juzi, na mahindi ya kuchoma na kakarai kako hapo. Kashangaa mtu anachoma mahindi, mama, nikamfuata, mama, mbona unachoma mahindi saa hizi? Akasema, kule nyumbani hatuna chakula kabisa. Watoto wangu hawajala kabisa. Kuna mtu amenipa mtaji wa kuchoma mahindi. Sasa najaribu kuchoma haya mahindi hapa, alafu nipate hapo fedha kidogo nikatunze watoto wangu. Una sukari? Sina. Una kitu cha kunywa chai kesho? Sina. Una nini? Sina. Namwangalia mama, kwa nini nimekuja kuchoma mahindi usiku? Akasema kwa sababu watoto wangu ni wadogo. Kwa hiyo nilikuwa nangoja mtu wale wanaotoka kazini waje niwaachie watoto wangu, wakae na watoto wangu usiku huu nije kuchoma mahindi. Mimi na mikate kwenye gari. Utafanyaje? Unamgawia, unampa, unamwambia chukua, kula hii na wiki ijayo kula tena mama. Na hii fedha kidogo chukua. Nataka niwaambie, lazima kutenda haki kuwe ni kusaidia wenye dhiki na shida na mateso. Wapendwa, nataka nimalize kwa kusema mambo machache. Tunaye mengi, naona muda hautatutosha na sitaki nichukue muda wenu mwingi. Lakini sasa tunapoongea habari hii ambayo tumeisoma katika kitabu cha Mathayo, Yesu anasema maneno haya, nataka niarudie. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake tumeongea habari ya haki. Haki miminwe ndani yako, haki ikae ndani ya moyo wako, haki ya kimungu, sio ya kikatiba. Pana, haki ya kimungu ikae ndani yako. Shalom ya kimungu imiminwe ndani yako. Yesu amesema shalom yangu nawaachia, shalom yangu nawapa, imiminwe ndani yenu. Ustawi ukae ndani yako kama matokeo ya haki na shalom vilivyopigana busu. Sasa ustawi unatokea huko na huko katika maisha yako. Sasa kwa sisi ambao ni Wakristo, ambaye Kristo yuko ndani yetu, Kristo ni Bwana wetu, Kristo ni Mwokozi wetu, anasema ninyi ni nuru, si nyie mtakuwa. Ninyi ni, you are the light, wewe ni nuru. Ondoka ukiwa unajua unatakiwa kwenda kumulika kwa nuru yako. Unatakiwa kwenda kuangaza kwa nuru yako. Na nisikilize kwa makini kitu Biblia inasema hapa. Anasema nuru yenu mnapotoka hapa, nuru yenu na iangaze. Nuru yenu na iangaze mbele za watu. Na nuru inapoangaza haionyeshi giza la watu. Hapana. Haionyeshi watu walivyogiza. No. Inakuonyesha wewe ulivyo nuru. Kwa hiyo watu wanapoyaona matendo yenu, yaani wewe unaangaza nuru, lakini hiyo nuru inakuonyesha wewe. Anasema watakapoona matendo yenu mema wamtukuze Baba aliye mbinguni. Lakini kama matendo yako ni machafu, walaani hata hilo kanisa lako. Huyu jamaa anajifanyaga eti mkanisa. Ukienda kule kanisani ndio mzee wa kanisa. Unashangaa kabisa yuko mzee wa kanisa mwizi na nini. Yaani wakijua matendo yako ni machafu, wanalitukana na hilo kanisa lako. Wanatukana na hiyo imani yako. Wakijua wewe ni mchepuko na uko kanisani, matendo yako ni giza, wanakutukana.
Wakijua wewe kazi yako ni kupokea rushwa na umeita rushwa ofisini kwako, wanatukana hilo kanisa lako. Huyu jamaa anajifanya Mkristo lakini anapokea rushwa. Watu wayaone matendo yako kule sokoni, watu waone nuru kule sokoni. Mimi nimeenda kununua nyama mahali pengine, naambia nikatie nyama nzuri. Sasa mchungaji, nakufahamu sana, mimi nakukatia steak. Unaona steak, anakukatia steak na anakuonyesha. Ukifika nyumbani unakuta kuna limfupa liko hivi, kaliweka saa ngapi hujui. Watu wanafanya mambo machafu. Mafundi mlioko hapa, meza yako iko tayari, njoo uje kuchukua. Anatoroka, niko huku ninauguliwa, hajanunua hata mbao, anasema meza yako iko tayari. Mafundi wa magari ambao mko hapa, mnatengenezaje magari ya watu na kuiba vitu vichache vichache na nini? Nakwambia weka tu oili kwenye gari yangu, unaendesha mpaka na manga yetu, unajaribu oili kama inafanya kazi. Oili inajaribu mpaka na manga. Mafundi mpo na mambo ya giza yanayofanyika. Unapaka kambao uliko okota huko, unapaka rangi nyeusi na nini, unasema nauza hardwood. Hardwood, uongo, umepaka rangi tu hapo. Mafundi mimi sijui mafundi wangapi wataenda mbinguni, ni wachache sana. Kwa hiyo ninakusihi wewe ambaye uko hapa, una biashara yako, una mali zako, unafanya kitu kinachogusa watu wengine. Sasa wewe ni nuru. Toka hapa ukiwa nuru, kaangaze sokoni, kaangaze shuleni, kaangaze kule mahakamani, traffic police kaangaze kule barabarani. Wale polisi wengine nendeni mkaangaze vizuri. Maadvocate mlioko hapa nendeni mkaangaze vizuri. Wacha kupokea rushwa na kupindapinda mambo. Wale ambao tunabambikizia watu kesi, wachana na hayo mambo katika jina la Yesu. Hebu tuangalie haki ambayo Mungu amemimina ndani yetu, twende tukaitende kwa watu wengine. Nimehubiri hivi, mimi si mkamilifu kuliko watu wengi, na mimi ni mwanadamu wa kawaida, ninang'ang'ana, ninapambana, lakini sitaki nimwaibishe Yesu wangu. Nataka niishi maisha yatakayompendeza Yesu nikiwa hai, nikiwa usiku, ikiwa mchana, ili Mungu atakapokuja anikute niko tayari. Kwa hiyo Mungu awasaidie watumishi wa Mungu, wateule wa Mungu, tunapoondoka hapa tukafanye hivyo. Lakini jambo dogo la mwisho, nisiwaache watu mahali pabaya. Kama umeharibu, umefanya hayo mambo niliyosema, achana nayo, na mengine ambayo Roho Mtakatifu anakuambia, nakusihi rudisha, tengeneza, fanya upya. Na kama unashindwa kabisa, niko hapa kwa wiki nzima, njoo unione, tutaongea. Rafiki yangu mmoja sasa anafanya kazi ya ubiri, ndipo hubiri mahubiri kama haya uwanjani, akanifuata akaniambia, nina lori liko pale mahali fulani, nimeiba vitu kule nani, limejaa vitu vya wizi, na niko hapa kutafuta soko. Jana ulipohubiri, alikuwepo kwenye mkutano, akasema niliguswa, sijui nini kilichonileta kwenye mkutano, lakini sina mahali pa kulala kwa sababu najua natafutwa. Kwa hiyo nikaenda kulala kule mtoni kule, najua natafutwa, lakini lori liko mahali fulani. Akasema usiku wa manane wakapita watu wakanikuta, nikaamka wakanikamata. Alafu baadaye wakasema huyu anatosha. Walikuwa wanatakiwa kunichinja ili waniue kama kafara. Na mtu mmoja akasema naona kama huyu ni mzee, ni kijana. Akasema, wakanitazama akasema huyu naona kama ni mzee, kafara yake haifai. Kwa hiyo wakamwacha. Ndio akakimbilia kwangu akasema nimekuja jana karibu nichinjwe. Wakanitazama wakafikiri mimi ni mzee, kumbe mimi ni kijana. Na lori la vitu vya wizi na nimeiba, na aliiba kwa mtu ninayemfahamu. Nifanye nini? Niambie huyu mtu utafanyaje? Kuna vitu vigumu kama hivyo. Nina mchepuko. Tena ulipokuwa unasema alikuwa kule kanisani. Na mchepuko. Nifanyeje sasa? Na watoto watatu, mzee wa kanisa, mimi, hata mchungaji hajui. Na akijua nitatengwa na kanisa. Na mimi ni mtu mkubwa. Na hayo mambo magumu namna hiyo nimekutana nayo. Kwa hiyo kama una jambo la kutengeneza we mwenyewe na unataka kuniona privately, fanya appointment, tutaonana na Mungu atanipa hekima jinsi ya kutengeneza. Hamu yangu ni kwamba tutakapomaliza huduma hii hapa kwa siku hizi 8, Mungu awe ametutakasa, ametuosha, ametuponya kwa jina la Yesu.
Sasa nataka niombe. Na kwa nini nataka niombe? Kwa sababu neno tulilosoma leo pale mwanzoni lilisema ondoka kwenye mambo ya uchawi. Usiende kwenye watu wa mapepo. Ondoka huko, mche Mungu. Na ndio neno ambalo tumelisoma. Na najua kuna watu wanaodanganywa na shetani kwenda kwa wachawi, kwenda kwa waganga, kuchanjwa, kusindikwa, na wako kanisani. Lakini kama nilivyosema, inawezekana kuna mchawi yuko hapa. Hatuwezi kumwacha aondoke na uchawi wake. Tunataka tuvunje hizo nguvu. Na naomba hicho kitu cha uchawi tu. Siombi mambo mengi. Magonjwa na wenye shida mbalimbali baadaye kwenye mkutano. Sawa sawa. Hiki kitu tunakiomba kwa sababu neno la Mungu limesema hivyo leo. Lazima tupate uponyaji. Tusimame tuombe. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Nataka tuombe. Wakati wa usiku, kwa nini naomba hii sala? Wakati wa usiku Bwana alinionyesha kitu ya kwamba nimekuja na mahali nilipotakiwa kupumzika. Baada ya muda nikaona nyoka kubwa sana ameanguka kutoka kwenye mti. Alafu nikauliza wale wenyeji wangu, mbona kuna nyoka mkubwa hivyo ameanguka? Na tena huyu ni nyoka wa sumu sana. Hatujawahi kuona nyoka akianguka kwenye mti hapa tangu tumekaa. Lakini baadaye akaanguka mwingine. Na akaniuliza, usikute ni kwa sababu wewe umekuja hapa manyoka yanaanguka. Na manyoka ni wachawi na nguvu za uchawi. Halafu nikaenda kwenye chumba ambacho natakiwa kupata sebule. Akaingia nyoka mmoja mkubwa sana, mwenye sumu, mkubwa sana. Na wale watu wakasema, huyu ana sumu nyingi, ana sumu nyingi. Alafu mtu mmoja akainuka akasema, ana sumu lakini leo hata dhuru mtu. Akaenda akamshika yule nyoka kichwa chake akakiweka juu ya meza. Na yule nyoka akaweka hapo kichwa chake hivi. Baada ya muda akaingia tena nyoka mwingine mwenye sumu. Na mimi naona manyoka tu, yani mji umetawaliwa na manyoka. Mtu mmoja akaenda tena akamchukua yule nyoka akamweka kwenye meza, alafu yule nyoka akujigusa. Lakini ni nyoka wabaya wenye sumu. Kwa kifupi, ghafla nikaona nyoka kama 6 7 kwenye nyumba ambayo naishi. Alafu baadaye wale watu wakaondoka, wakaniacha kwenye nyumba yenye wale nyoka ambao wana sumu, lakini mimi niko kwenye ile nyumba. Nikajiuliza, sasa wale watu ambao wana uwezo wa kushika nyoka na kuweka kwenye meza wameondoka, wameniachia nyoka wote hawa, nitafanyaje? Nikaamka na Roho Mtakatifu akanambia, huduma unayoenda kuifanya kesho kuna nyoka wengi, hakikisha wanavunjwa, wanauawa, wanateketea kwa jina la Yesu. Na nikauliza, nyoka gani? Akasema uchawi na mambo ya uchawi. Kwa hiyo kama uko hapa na wewe umeteswa na hizo nguvu za uchawi na mambo ya uchawi, au umekuja hapa ni mchawi, au umesindika kitu kule, au umeweka ofisini, au chini ya kochi, au kwenye gari, popote, leo nataka nikuhakikishie kwa upendo wa Yesu na kwa nguvu ya jina la Yesu, tunavunja hizo nguvu zote kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako kwa sababu una nguvu zote, una uwezo wote, una mamlaka yote. Una nguvu zote juu ya nguvu zote za giza. Una nguvu zote juu ya mapepo na majini na nguvu zote za uchawi. Na kama Bwana ulivyoniambia katika ndoto ya kwamba kuna nguvu nyingi za giza, nyoka wa sumu ambao wameingia katika makao yetu. Na katika ibada hii inawezekana kabisa kuna nguvu za giza za wachawi. Ninavunja hizo nguvu. Enyi wachawi, ninavunja nguvu zenu. Nabomoa nguvu zenu kwa jina la Yesu. Ninavunja mitambo yote, ninavunja contacts zote, kamba zote zilizounganishwa na kuzimu na mizimu, ninazivunja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi kwenye vibuyu, nguvu za uchawi kwenye kamba nyeusi, nguvu za uchawi kwenye hirizi, ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja nguvu zote za waliokwenda kwa waganga, wakapata hirizi, wakapata kamba, wakapata maji ya kunywa, wakapata mifupa, wakapata chochote wanachokitegemea. Ninavunja nguvu hizo kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi na mapepo katika hivyo vitu ulivyopata, ninazivunja kule nyumbani, nazivunja ofisini, nazivunja hapa, nazibomoa kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka tena, hazina nguvu tena. Ninazivunja zilizo darini, nazivunja zilizochimbiwa kwenye ardhi, nazivunja zilizochimbiwa mahali popote kwa jina la Yesu. Ninaziharibu kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Naomba Bwana kwa ajili ya wale waliotupiwa mapepo na nguvu za giza walioko mahali hapa, pepo wote mlioko kwenye ibada hii, kama umekuja na magonjwa, kama umekuja na madhaifu yako, leo mwisho ninaamuru mapepo yote toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye tumbo la uzazi, toka kwenye kifua, toka kwenye mwenendo wa mtu huyu. Come out kwa jina la Yesu. Toka pepo wote, toka. Piga kelele, toka, na mahali pako pasionekane tena. Pepo ulioingia kwenye ndoa, pepo ulioingia kwenye tabia za ukahaba, madawa ya kulevya, addictions za aina zozote, nguvu za giza, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Uliyeshika tumbo la uzazi la huyo mama, kila akipata mimba watoto wanaharibika, watoto wanatoka. Kwa jina la Yesu, achia hilo tumbo. Pepo la kensa, pepo la ukimwi, pepo la magonjwa ya sukari, pepo la upofu, pepo la ububu, kila aina ya pepo, come out kwa jina la Yesu. Toka, mwachia huyo mtu kwa jina la Yesu. Mapepo yanayomtembelea huyo mtu nyumbani na kumnyonga usiku na kumbaka usiku na kumpa kuweweseka usiku, ninawaamuru kwa jina la Yesu, huyu mtu afunikwe na damu ya Yesu, afunikwe na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Mapepo yasimuone tena, wachawi wasimuone tena, nguvu za giza zisimuone tena kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza uhuru wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na nguvu za giza, msimrudie tena huyu mtu popote, msimgoje barabarani wala nyumbani. Yesu amemfungua, Yesu amemtakasa, na uwepo wa Mungu tembee pamoja naye katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Sababu hii namtumikia.
Bwana asifiwe. Bwana amesema na sisi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Bwana amesema na sisi na Bwana ametuponya. Semina inaendelea mchana. Tutumie siku ya leo, ni weekend. Najua kwamba tuna mambo ya ratiba za kazi. Hebu tuje tujifunze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tumshukuru Mungu. Shukrani yangu kwa Bwana pamoja na sadaka ya ujenzi. Baadaye tutatoa sadaka ya kuinua mfuko wa usharika, alafu mwisho tutatoa sadaka kwa ajili ya kuwezesha semina hii kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Muda umeenda kidogo, lakini hatuna mambo mengine mengi mbele yetu zaidi ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni pray.